Wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa Team Zari the Boss Lady wameweza kumvaa kweli kweli Mange Kimambi na kuweza kudai kwamba wamemvaa huyu Mange Kimambi kwa sababu kuna shabiki mmoja hapa amekumbuka kwamba Mange Kimambi sijui alishagawahi kusema wapi, maskini ya Mungu, kwamba show ya Netflix, reality show ambayo itaruka Netflix ya Diamond na sijui yumo ambaye washiriki mojawapo ni Diamond pamoja na Zari. Hiyo show haipo, bali wale watu wanafanya tu kiki, kutaka kutrendi, kutaka kufanyaje, lakini hakuna cha show wala mwenzake na show.
Kiki. Sawa.
Labda nakumbuka hiyo Mange Kimambi aliandika wapi?
Nimeona kama vile amesema kwamba si kwenye app, sasa sijajua kwenye app sifuatiliagi sana.
Okay. Sasa bwana, kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zari Nation hapa ameweza tu kuposti hapa video ya Zari the Boss Lady bwana akiwa na rafiki zake tofauti tofauti. Mmoja wapo ni huyo Pieli akiwa huko Nigeria. Unaona bwana, tuangalie jamani hiyo video. So kama tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema tu wow, basi leo waambie wenzangu atapata content, utasikia Zari kwa nini ana kisi na Pieli mdomoni. Sema kwamba ushamba ni mzigo, sie tupo busy na Young Famous and African. By the way, haters, thank you so much for your endless support. Anasema my buy is number one on trending right now. Yani she is everywhere. Anasema kwamba ila wadada wazuri hawa, damn. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, kuna shabiki hapa mmoja akaja akasema, oh, amekuja na kusemaje wewe? Anasema hivi, nikikumbuka Mange Kimambi alisema hii show haipo, eti hii show ni kiki tu ya Diamond na Queen Z. Nacheka sana maana huko alipo sijui ana hali gani jamani.
Kwamba anakuwa anawaza kama ulisema uliwaaminisha watu haitakuwepo afu imekuwepo, mkoa simu najisikiaje? Kwa hiyo inakuwa atakuwa anaangalia, anakuja nakosoa. Lakini inaonekana pia Mange Kimambi huwa anaifuatilia sasa hivi, kwa sababu hata juzi kipindi Diamond kuonekana kazingua sikusema Sarfest, aliweza akaja akasema kwamba mimi nilimwambia Diamond hii show kujicholesha, manake alikuwa muda kama sio vipande vile ambavyo vilikuwa vinasambaa au ndio pia aliwafuatilia, huwezi jua.
Huyu hapa akaja akasema kwamba atakuwa amekasirika sababu watu waliamini kuwa kweli haipo, na alisema kwenye hiyo app yake kuwa ni uongo mtupu, hakuna show ya Netflix. Huyu hapa akaja akasema kwamba hivi sasa anaifuatilia na ameshindwa kabisa kuambia watu wake show ni kali, so anatafuta tu negativity.
Ndogo ndogo. Ndio anakuwa anaambia Zari ameonekana yuko hivi na hivi.
Kwa maana yake Mange Kimambi ana watu wake, ameshindwa kuambia watu wake.
Kwamba hii show ni kali. Na kwa hiyo inachobaki tu anakuwa anatafuta
Kwa maana yake huyu anachomaanisha hana ile hapo huyu.
nani? Ya Mange Kimambi. Itakuwa hana.
Tunasikia anasema ameshindwa kuambia watu wake, maana yake wanaomfuatilia kwenye hapo.
Okay. Kwamba hii show ni kali.
Show ni kali.
Huenda pia anaweza kawa nayo hapo, lakini Mange Kimambi hawaambii labda mle kwamba hii show ni kali sana hii. Anakuwa anavunga tu.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba achana na Kimavi yule, kiboko yake ni Lukamba tu. Ishafikia wapi tu nani ya kwenda Lukamba?
Ile iliisha hapo hapo. Iliisha tu alipofikia, maana Lukamba hataki kuongelea tena na huyu naye yaani siku akitokea labda Mange akalipuka na kitu basi ni atalipuka naye, lakini sasa hivi naona mambo ameshakausha, ameshapiga chini, hamna kinachoendelea.
Hapa anasema kwamba afu kwa parenting kwetu ni raha tu, tunasubiri album November Papa featuring Tifa Staki, alafu pia tunasubiri season 2 ya Young Famous and African number 1, kwamba numbers don't lie, show iko namba 1 duniani. Kwa sasa kwamba but for this imagine ametrend juu ya love. I'm telling you, Zari anapendwa, Zari anapendwa sana hadi raha. Haters wamejaribu kurusha chuki zao lakini wapi. Sema Z kwamba Z bado anazidi kutrendi all over the world. Anasema kwamba hate only trend in a small village of Instagram. Ewe sasa kwamba anaendelea kwa kusema kwamba karibu niongee kilugha. Anasema my heart is so jump jump for our Z. Anasema God bless you. Unaona bwana, huyu hapa haja akasema kwamba pole pole wanaanza kuelewa huyu sio level zao. Wale wadangaji kweli kweli wanaendelea kujifariji lakini wapi.
Okay. Wanajifanya Zari ni level yao, lakini kumbe sio level yao.
Sasa kwamba anasema ku trend tu. Amenyosha. Anasema she is the boss, she is the boss lady. Anasema huyu mwanamke haki, kesho tutamuona sehemu kubwa zaidi ya hii. Anasema niaminini mimi.
Kabarikiwa.
Hapa akaja akasema haki, kuna time I used heart hadi natoa machozi.
Okay.
Anasema kila muda nikipita watu wanavyomuongea Zari the Boss Lady nilikuwaga naumia sana, lakini sasa hivi nacheka tu. Anasema kwamba Mungu nyie, mwacheni aitwe Mungu. Mungu si binadamu. Wakati wanamuweka level fulani, Mungu anawashow I will put her somewhere. Anasema kwamba you can only dream of.
Okay. Kwa zamani alikuwa akipita sehemu wanamuongea Zari vibaya, wewe unamuuma, anasema ah, huyu mwanamke amekosea nini? Eh? Lakini sasa hivi anawachekia tu kwa sababu Zari anazidi kupepea tu yani.
Anasema kwamba wakimweka level fulani, God anawashow I will put her somewhere you can only dream of.
Kama nyinyi mtakuwa tu mnaota kufika kule, lakini yeye namweka kule moja kwa moja.
Anasema kwamba kabisa Mungu si Athumani. Waswahili husema humuinua mtu muda wake mwafaka, kwa muda wake mwafaka. Sasa tunasherehekea naye tu. Hivi hapo anapewaga hereti?
Sawa? Ushabiki, hamna ushabiki tu yani. Yaani ni ushabiki wa ukweli, yani mtu anaamua kumshabikia.
Mbona mimi yani sifili yani ile unajua.
Wewe si ndio hivyo yani, wewe kuna sehemu yako ambayo unapendelea, yani kuna kitu ambacho unakipendelea kukifanya. Lakini kumshabikia mtu labda kwa hivyo deep ndio inakuwa ni changamoto. Alafu ukiangalia mara nyingi si unajua ni madada. Asilimia kama 90 hivi ni madada.
Maana yake hata mimi sasa kuna kipindi.
Mwanaume akijitokeza hapo anasema yani kabisa ni Zari. So, Kwa hiyo tunakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ni madada, ni halali kupendana, kusapotiana, kuonyeshana, kushikamana, vitu kama vile vinakuwa fresh fresh in.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa mpenzi na Zari Boss Lady tumwachie tu Mungu. Hasa kwamba nina uhakika kuna watu hii show wamepata vidonda vya tumbo.
Wanaugulia huko waliko.
Yaani kwa mawazo eti.
Hali ni mbaya sasa hivi, wanaumia sana. Sasa Zari jamani, Zari Zari. Eh? Haya bana, ongeleni sana nyie na bosi wenu.
Huyu mwingine anasema kwamba hasa kwamba Zari Boss Lady she is a high level. Anasema kwamba wataelewa tu. Anasema vile hawataki na wivu wao.
Okay.
Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu hapo kwa Team Zari the Boss Lady. Na maoni gani bwana? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.